Niko nje tu ya 10 Downing Street ambayo ni makazi na vile vile ofisi ya waziri mkuu wa hapa Uingereza. Hapa wamekusanyika raia mbalimbali kutoka nchini Uganda wanaoishi hapo Uingereza, na si Waganda peke yao, vile vile wengi kutoka Afrika Mashariki. Na kikubwa wanasema Free Bobi Wine, yani Bobi Wine aachiwe huru. Kama pale unaona mabango ameshika Free Bobi Wine, mwachie Bobi Wine awe huru, people power, kwa maana kwamba nguvu ziko kwa watu. Kule juu vile vile wanasema enough is enough, yani wametosheka, hawataki tena. Ndio kwanza shughuli imeanza na wengine wengi wanazidi kumiminika. Wote wanasema zaidi wanataka demokrasia, wanataka Bobi Wine aachiwe huru. Na vile vile basi hapa nakutana na watu wengine ambao nitazungumza nao. Wote kama mnavyoona, wanawake kwa wanaume. Huyo unamsikia anapiga kelele freedom of speech, yani uhuru wa kujieleza ndicho ambacho wanataka. Na basi nitazungumza na watu wachache kama nilivyosema. Niko naye hapa mmoja ambaye amekuja naye ana maoni yake jinsi ambavyo anahisi. Kwa nini uko hapa? Nini ambacho unapigania?
Tuko hapa kwa juu tunataka kutosha Museveni. Museveni watu wanateseka sana, amefunga, anafunga watu wote wanapinga yeye kwa kugeuza government yake, anawafungia bule, pengine wanaua. Sasa tunataka atoke kwa kiti kabla vitu havijakuwa vibaya. Sasa we are here, tuna demonstrate kwa hii nchi, kwa juu hii nchi iko na democracy nzuri sana, inatusikia, na tena ndio nchi yenye ndio colonize yetu. Hawa ndio mama yetu, ndio baba yetu, ndio maana tuko hapa.
Na wewe kwa nini unahisi, na wewe kwa nini uko hapa?
Mimi nimekuja nchi karibu sasa miaka 7. Nimetoka kwa jeshi ya Museveni. Mimi nilikuwa mpiganaji kutoka miaka 82. Nimpigana na Museveni, tumekuja hapa Kampala, tumekomboa Uganda, tumekuwa wanajeshi wake, lakini nimemuona iko tofauti. Ana mambo ya kilugha na watu ambao wake wale ambao wanafanya katikati pamoja na yeye ni watu ambao kabila yake wote. Sisi Waganda wote, mimi natoka kwa Uganda, mimi natoka Uganda, ni Muganda. Sasa kabila yetu yote hawapewe chewe kwenye jeshi, wanafukuzwa kwenye jeshi, wengine wamepumzishwa bila kulipa pension au.
Na nyie mko huku ughaibuni au Ulaya, mnadhani Museveni mnayoyataka atayasikiliza?
Tumemchoka kwamba watu wote wamekwisha siba mambo ya Museveni.
Ni hayo ambayo baadhi ya watu na maoni yao kuhusiana na swala hili la Bobi Wine kuachiwa huru, na wengine wengi ambao wako takriban 30 wamefungiwa.